Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Mtanzania mwenzangu popote pale ulipo, nimerejea tena hapa kuweza kuzungumza nawe mambo machache sana kuhusiana na mustakabali wa taifa letu. Na mambo takriban mawili, lakini leo najikita kwenye athari za corona hizi, ambapo nagusa zaidi kwenye elimu ya sekondari na kwenye ngazi ya vyuo. Na labda tu kwa majina, naitwa mwanaharakati huru Cyprian Musiba ambaye ni baba mzazi pia. Yaani ninavyoongea na wewe hapa mimi ni baba, lakini pia nina watoto wanasoma sekondari, na watoto wanasoma shule ya msingi na ndugu zangu wanasoma vyuo. Kuna kitu ambacho napaswa nikizungumzie kwa wale watu ambao wanafukuza wanafunzi wa vyuo vikuu ama wale ambao wako kidato cha 6 na 5, naombeni sana, mnawaletea madhara makubwa sana, na sisi kama wazazi tunasikitika kwa hilo. Sio kwamba Watanzania wote tungekuwa na uwezo wa kujenga manyumba na kuweka watoto wetu au familia zetu. Kumetokea na kitu ambacho sio kizuri sana katika jamii yetu, kwamba watoto wetu baada ya serikali kutangaza kufunga vyuo pamoja na shule za sekondari na msingi pamoja na maeneo mengine muhimu. Hili lilikuwa ni swala la dharura. Swala la dharura kwa watoto walio wengi, kama tunavyojua, wengi wao wanatoka kwenye familia za kawaida, familia za wanyonge, na wengi wao wanaosoma boarding, wengine wako kwenye vyuo vikuu, hawa pia walikuwa wamepanga mtaani. Sasa wenye nyumba wanachukua nafasi hiyo kuwafukuza wanafunzi hawa wa kidato cha 5, cha 6 na wa vyuo vikuu, na matokeo yake sasa wanawafanya waanze kufanya biashara ambayo inavunja sheria. Maana yake ni biashara ya ngono, biashara ya kuuza miili yao. Naombeni sana serikali yangu ambayo mimi naipenda, jaribuni kulifuatilia hili. Watoto wetu wa kike wanapata tabu sana. Mimi siwezi kuzungumzia watoto wa kiume kwa sababu mimi ni baba ambaye pia nina watoto wa kike na wanasoma pia sekondari. Na ni jambo linalosikitisha sana kwamba wewe una nyumba, kwa nyumba yako kuna watoto watatu wamepanga, wanasoma chuo kikuu, labda UDOM, chuo kikuu au UDSM au sehemu yoyote ile, Arusha, Mbeya, wapi huko, ama kuna watoto wako labda Loliondo wanasoma kidato cha 5, labda kidato cha 6, ama hata Olevo, ngazi ya Olevo. Serikali imetangaza hili janga, halafu wewe mwenye nyumba badala ya kuwapa muda watoto wajipange angalau waweze kuwasiliana na wazazi wao, halafu waende majumbani kwao, mnawafukuza hao watoto, pengine hata wazazi hawajawatumia nauli, wazazi hawajawasiliana nao, nyinyi wenye nyumba mnawafukuza hao wanafunzi, mnatarajia waende wapi? Matokeo yake sasa watoto wa kike wamezagaa Dodoma, wamezagaa Dar es Salaam, wamezagaa Moshi, wamezagaa Mbeya. Mtu anakaa kwa mfano anasoma Mtwara, kwao ni Mara, wewe unamfukuza kwenye nyumba, atatoka Mtwara muda huo huo afike Mara. Kwa hiyo mimi napenda sana kuwashauri wazazi wenzangu, tuwe na huruma. Mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Lakini nasikitisha sana sasa watoto wa kike wanazagaa mijini, kisa corona, wenye manyumba yenu mmewafukuza, na nasikia wengine wanaenda mbali zaidi hata vyuoni huko, baadhi pia kulikuwa wengine wamebana huko, wale ambao kuna wale wanafunzi ambao wanapenda kusoma sana wale, yani wao wenyewe ni kusoma tu masaa 24, na wenyewe mnawaondoa kwenye mavyumba. Sasa kwa kweli inasikitisha sana. Hawa watoto ni wa kwetu, hii ni nchi yetu. Serikali imechukua tahadhari na hatua zote kuhusu corona. Sasa Watanzania mnataka kutumia hii corona kuwadhalilisha watoto wa kike, ni jambo baya sana. Na mimi wajibu wangu kama mwanaharakati ni kutetea na kulinda maslahi ya Watanzania, Watanzania wakiwemo watoto wa kike. Nina wajibu kama baba, kama mzazi kuzungumzia hayo yanayofanyika, sio mambo mazuri sana katika nchi yetu. Kwa kweli nimesikitika sana kwa sababu mimi taaluma yangu pia ni mwandishi wa habari, ingawa sasa tunawachia vijana kwa sababu na sisi umri zinakwenda, lakini kwa kweli unapokea taarifa zingine kutoka kwa waandishi wako, anakuambia kwa kweli boss, yani nimekwenda nyumba moja imejaa watoto wa kike wa vyuo vikuu wako zaidi ya 10. Na kwa kweli katika hicho chumba wanafanya mambo ya ngono, wanauza miili. Sasa mimi wameniletea ili niseme. Sasa hiyo sio vizuri. Hawa watoto tuwalinde hawa.
Hawa watoto wa vyuo vikuu ndio wanakuja kuwa wakuu wa wilaya, wanakuja kuwa wakurugenzi wa wilaya, wanakuja mameneja wa serikali, mameneja kwenye taasisi, hawa wanakuja kuwa maheadmaster, wanakuja kuwa walimu wa shule za misingi, sekondari, ndio wanakuja kuwa viongozi wa nchi yetu. Tuna wajibu wa kuwalinda watoto wa kike. Na nyinyi wenye nyumba ambamo watoto wetu walikuwa wamepanga, msitake kutumia utajiri wenu wa nyumba zenu kuwadhalilisha watoto wa kike. Mimi huo ni ujumbe wangu, kwa sababu kwa kweli hali sio nzuri kwa watoto wa kike wa vyuo katika nchi nzima hii ya Tanzania. Kwa sababu lilikuwa ni swala la dharura, halafu watoto wa kike wengine walikuwa wanafikiria labda wawasiliane na wazazi wao, lakini kabla hujawasiliana na mzazi wako unaambiwa toa mabegi yako, tunakufukuza ndani ya nyumba. Hivi mtu kweli anatoka Chato anasoma Ruvuma, hivi kweli hamna huruma nyinyi wenye nyumba? Nyinyi hamna huruma nyie? Mimi nafikisha ujumbe kama mwanaharakati, tuwalinde watoto wetu wa kike, kwa sababu kwa mujibu wa uchunguzi uliofanyika na vyombo vyangu vya habari, kwa kweli watoto wa kike wanaosoma vyuo, wanaosoma high school kwa maana kidato cha 5 na 6, na hata hawa O level hawa ambao wako kuanzia form 3 hawa mpaka form 4, hali ni mbaya sana. Sio kwamba wanaumwa corona, yani hali ni mbaya kwa sababu yani kwa kweli na watu wazima kama sisi sasa ndo tunapatia hapo. Utadhani sisi hatuna watoto wa kike. Wewe baba mtu mzima kama mimi unaenda kumtafuta mtoto yuko kidato cha 4 kweli? Eti kisa ameshindwa kutoka Ruvuma kwenda Mara, ameshindwa kutoka Ruvuma kwenda labda Mwanza, ameshindwa kutoka Mwanza kwenda Ruvuma au kwenda Mtwara au kwenda Lindi. Wewe baba mzima unachukua nafasi hiyo kumlaghai na kumlaghai na kumwambukiza maradhi mengine ambayo sio ya corona, labda hata ukimwi na mambo mengine. Sasa mimi wajibu wangu ni kusema tu, mtaniona mimi ni kichaa, lakini nawaambia ukweli. Mtakavyosema wenyewe mtajua wenyewe. Na natumia muda huu kumshauri Rais wa TAHLISO. Kama ananisikia popote alipo na ni rafiki yangu. Rais wa TAHLISO Tanzania lazima uchukue hatua kuwanusuru hawa wanafunzi wanaofukuzwa ndani ya vyuo, wanaofukuzwa kwenye nyumba ambazo walikuwa wamepanga. Sio jambo jema, ni watoto wetu, ndio viongozi wetu wa baadaye. Na mimi nakufikishia ujumbe Rais wa TAHLISO, utajua mwenyewe huko uliko, utajua mwenyewe. Mimi nakufikishia ujumbe ujue kwamba lazima ulinde wanafunzi wako. Linda wanafunzi wako bana. Unaacha watoto wa kike wanazagaa mitaani humu. Sasa wale magwadu wale mafisadi wale wa ngono, maana kuna mafisadi wa fedha, kuna mafisadi wa ngono. Yaani wale mafisadi wa ngono sasa wanatumia hii corona kuwadhalilisha watoto wa kike. Mambo mabaya sana bana. Mnatumia ugonjwa wa corona kuwadhalilisha watoto wa kike. Kisa tu unajua kwamba huyu mtoto anatoka Mara kule kwetu Mwibara ni mbali, yeye anasoma labda Mtwara, mtoto mzuri amejazia, ndo hapo hapo na sasa naona unatafuta vihela vyako hivyo vya mshahara mwisho wa mwezi, unaenda kumlaghai, anashindwa kufika kwa babake kule Mara. Mnachofanya sio jambo jema bana. Mimi nawaambia ukweli bana. Acheni watoto wa kike wasome. Acheni watoto wa kike wasome. Matokeo yake sasa nilikuwa nafuatilia sehemu moja huko, siwezi kuitaja jina kwa sababu ya hali halisi. Watoto karibu 24% wamepata ujauzito ndani ya kipindi hiki cha corona. Na wanaopata ujauzito ni O level, kwenye ngazi ya O level. Sababu vyuo vikuu wana akili, wanajitambua. Hata akikutana na fisadi wa ngono anajua namna ya kujilinda. Lakini hawa sasa wa O level hawa watoto wa kike hawa, si wanataka kutuharibia watoto wetu bana, sisi ni watoto wadogo bana, acheni mambo yenu bana. Yaani wewe unatumia tu nafasi yako kwa sababu mtoto kwao ni mbali, yuko kidato cha 3 na kidato cha 4, unaanza kutumia sasa vifedha vyako hivi vya mshahara mwisho wa mwezi, mmedanganya wake zenu ambao Dar es Salaam, wengine wako Dodoma, mna hela hapa, mnajua mko wenyewe, mnaanza kutafuta watoto wa kike na kuwalaghai na kuharibia maisha yao. Sasa mimi nakutuma wewe Rais wa TAHLISO, na usipofanya kwa kweli mimi kama mwanaharakati huru nitakushukia kama mwewe. Nitakushukia kama mwewe. Yaani lazima uhakikishe kwamba unawasaidia hao watoto wa kike hawa. Na lazima uhakikishe kwamba unafuatilia kila mwendo wanavyuo hawa. Wanavyuo wote hata wa kiume. Kwa sababu siku hizi kuna taasisi pia zinaraghai watoto wa kiume wanaingia kwenye mambo ya ushoga. Tena wengi wako ndani ya vyuo vikuu. Wengine wako I level, wengine wako O level. Sasa wewe kama rais wa TAHLISO, huku kwingine usiingie, na kuzungumzia wewe kwenye mambo yako ya vyuo vikuu huko, angalia namna ambavyo unaweza ukawasaidia watoto hawa wanaofukuzwa kwenye nyumba zao, wanaofukuzwa kwenye vyumba, ambao Wazazi wao wako mbali na wengine uwezo wao ni mdogo, na utoa hata elimu kwamba jamani, pamoja na hali ilivyo, acheni kutumia miili yenu kwa ajili ya kupata nafuu ya maisha. Ni jambo baya sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.